Leo mimi labda nimsifie kama Baba Levo. Baba Levo, unajua mimi nataka niwaambie watu ukweli, si kama labda namfagilia au vipi. Usimuone mtu anapochekesha ile na yeye anaichukulia kwake ni business, lakini nyuma ya kuchekesha ana maisha baada ya kuchekesha. Na mimi nataka kuhakikishia haya maneno yangu hayaanguki. Atakuja kuwastaajabisha watu wengi yule Baba Levo.
We Zainabu! Zainab! Hii chai gani unaletea? Njoo!
Tupata baadhi ya comment, watu wamekuwa kusifia sana, wanasema Cloud mkarimu sana, mtu wa watu, vipi maisha yako na uishi nyumbani na majirani zako?
Hilo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu pamoja na yote mimi na hofu ya Mungu. Unapokuwa na hofu ya Mungu huwezi ukamdharau binadamu mwenzako kwa hali yoyote. Awe ana kipato, hana kipato, maisha ya chini duni. Na hata mimi si hapa tu, hata huko katika nchi ya watu mimi naishi vizuri sana na watu, na namshukuru Mwenyezi Mungu nimekuwa hata nikiwa kazini nimejizolea marafiki wengi sana, kwa sababu mimi ni mcheshi kidogo, lakini sipendi kuzungumza vitu vya ambavyo havina maana. Napenda sana nikikaa na wenzangu tunajaribu kuzungumza vitu vigumu vile ambavyo vya kufikiria maendeleo zaidi. Na vile vile ni mtu sana, sina kipato kikubwa, lakini ninapokuwa nakuwa na kidogo kupata zile kutoa sadaka zile za kila Ijumaa, hata watoto kuwanunulia vibiskuti, vipi vipi kidogo, huwa nafanya hata nikiwa kule natuma huko nyumbani, wanatuma kwenye misikiti, wanatuma kwenye madrasa ili kusaidia saidia, na sio madrasa peke yake tu, mimi hata kanisa kaka nachangia. Okay. Hey, imani haichagui dini shehe. Kabisa, saidia imani zote ili mradi wewe moyo wako umetulia. Kwa hiyo ina maana ule ukarimu wangu kwa watu, the more vile mimi mwenyewe nimeamua kujichuni kuwa hivyo yani. Usimdharau mtu wa aina yoyote. Watu wote sisi tuko sawa katika maumbile ya mwanadamu.
Ushawahi kumsaidia mtu barabarani ukiwa na drive ukakutana na mtu ukaguswa kama kumsaidia?
Wengi sana, wengi sana, wengi sana. Yaani siwezi kutaja kwa detail zaidi, lakini ni wengi sana kwamba kuwasaidia. Na sio kusaidia mtu tu, hata kama nakuta kitu ndani kimekaa barabarani ambacho kinaweza ikaleta disturb, pengine kama ni jiti ama ni kitu, basi ni mwepesi sana kufanya kuhakikisha kwamba mazingira yanakuwa sawa. Unajua nayo kuna mchezo mmoja ambao tumezoea watu kuwa wanaofanya hapa nyumbani, nimeugundua. Utakuta mtu mwingine kanunua chungwa ama ganda la ndizi, basi anakula tu alafu anatupa ile ganda. Si vizuri vitu kama vile. Mazingira kwanza unatakiwa ujitunze hata wewe mwenyewe. Na ndio maana kuna mwanafalsafa mmoja nakumbuka anasema kwamba hii sijawahi kuizungumzia hapa Tanzania, niliwahi kuizungumzia Europe. Na hapa leo naizungumza. Ukitaka kujua tabia ya mtu, chunguza wakati anapoamka, angalia kitanda chake. Na hiyo wewe nakupa ndugu mtangazaji na wote mnaonifuatilia, ukitaka kujua tabia ya mtu, chunguza kitanda chake wakati wa kuamka. Yaani akishakuamka tu mtu ndani, ukipata tu ile muda tu ametoka chumbani, ukiingia chumbani, ukikuta kitanda chake kiko faraga faraga, shuka liko kule, mtu uko chini nyanga nyanga, kafika mpaka anatoka ameenda kazini, kitanda kiko vile vile, elewa huyo mtu huyo hayuko sawa. Lakini ukitoka mtu ndani ukimkuta kitanda katandika vizuri, mwenyewe kaeka sawa, kapangilia mtu wake vizuri, elewa kama huyo mtu yuko makini. No matter what, awe mtu ameoa, ameolewa, haijalishi. Hata kitanda kile ukiweke sawa, mtu rudishia ile vizuri, basi unajua kama kweli huyo mtu smart na anajitambua. Usafi ni kitu muhimu kiongozi. Asante.
Ukiwa free wewe unapenda kufanya nini? Yaani ile muda wako kuspend unasema nini nipumzike, sasa mapumziko yako unapendeaga nini sasa?
Swala zuri sana sana kabisa. Mimi binafsi labda niseme kwa sasa, kwa sababu nikizungumza vitu vya nyuma itakuwa havipendezi, lakini kwa sasa napenda sana sehemu ambazo zimetulia, utulivu, sehemu kwenye miti miti vile, kusikia videnge ndege vinalia vile, alafu sometime nakaa napenda kuangalia vitu vigumu vigumu. Unajua mimi samani hata movie nazoziangalia sizo nazoziact. Napenda sana sometime nikipata muda wa kutulia naangalia movie zile za kutisha, wanaita horror movie. Napenda sana kuangalia movie za kutisha sana kabisa. Kwa hiyo sometime nikipata muda wa kutulia ndio nikae sehemu iliyotulia tulia, kusikiliza sikiliza labda bila upepo na kwenda huku narudi kimya quiet, au naangalia movie. Saa moja moja sometime unavuta kijitabu naangalia. Sitaki kusema kama nasoma kila wakati, mimi sio msomi wa sana kama wengine, lakini sometime unavuta kitabu unavuta na unabadilisha kidogo feelings zako. Unajua unapokuwa unajisomea somea, tupunguze ile na ngoma. Nitakuwashauri wenzangu, hizi social media zimetuharibu sana. Yaani unakuta mtu yuko tayari kwamba atumie muda wake mwingi sana, utakuta anaingia Instagram, YouTube, Facebook kila wakati. Ni mbaya hata kiafya wanasema kule.
Kwamba sometimes una athari za macho, mapigo ya moyo unaofanya kidogo, unaweza kuona vitu vikawa vinakushtua. Na sasa hivi kama unavyoona mitandao jinsi ilivyo, ndugu zetu, mtihani. Mtihani shehe. Simalizi sana lakini mtihani.
Unashiriki kazi za nyumbani, aidha labda kumsaidia wife kwenye moja na mbili, labda kwenye kufua, labda kwenye kupika, kuna moja nyingine, kwa sababu maisha ni kusaidiana na tumeona watu mbalimbali wakifanya hivyo. Kwako hiyo ikoje? Au ni mtu kaa tu na TV na remote kwenye kochi?
Kaka, hiyo maisha hayo tunao hapa Tanzania tu. Unaweza kukuta pengine baba amekaa nyumbani anatulia, mama ndo anaingia jikoni, lakini kama wewe unakwenda nchi za Ulaya, mwezi wako mmoja tu automatic una adapt ile hali. Yaani kule system ni life, ni ya kawaida, yani mwanaume kufanya kitu kama anachokifanya mwanamke, kupika, kusafisha nyumba, kufua, kufanya kila anachokifanya mwanamke. Zaidi tu kujamiiana ndio ile inakuwa baina ya mwanamume kumjamia mwanamke au mwanamke kutoa ruhusa kwa mwanaume, lakini sio tena mwanaume tena wafanye ile mambo yao wanawazungumza hayo sio mazuri. Lakini kwa kazi nyingine zote ambazo anazozifanya mwanamke kama kusafisha nyumba, kupika chakula, kufua nguo, kupeleka watoto shule, mnashirikiana na halafu hapo ndo mna enjoy love, kwa sababu hakuna anaichoka zaidi. Mnasaidiana, huyu anasugua, huyu anasuuza, huyu anapika, huyu anapakua, huyu anafanya hiki, anafanya hiki. Alafu kidogo system za wenzetu tofauti na hapa, kwa sababu kila kitu kiko ready made wanasema. Unakosha vyombo kwa kutumia mashine. Ziko nyumba nyingine hazitumii mashine, lakini nyingi zao zinatumia mashine za kukoshea vyombo, mashine za kufulia na vitu vingine mbalimbali. Kufagia hutumii ufagio wa kufanya hivi, unatumia mashine. Uva ile unasafisha vizuri, safi kabisa. Na ndio maana kule unaweza kukuta pengine nyumba ya mtu mmoja mmoja ndio inakuwa haieleweki, haieleweki. Nyumba ya mtu mmoja mmoja inakuwa haieleweki, haieleweki, lakini nyumba nyingi za watu zinakuwa zinaeleweka vizuri. Yes.
Umekuja nchini kipindi cha uchaguzi na tumeona sasa hivi mabadiliko kwelikweli, kwa sababu ya wasanii, nikimaanisha kuna baadhi yao waimbaji, wengine waigizaji pia wamepata nafasi za uongozi katika sehemu tofauti tofauti. Mfano bali nikimtolea mmoja mwimbaji huyu Nikki wa Pili amepata nafasi. Tumeona kina Baba Levo anaamsha amsha pale Kigoma na wengine wengi kina Joketi na wengine wengi ambao sio nikitaja hapa siwezi kuwamaliza.
Baba Levo. Ndio. Ndio.
Kwako vipi, unajiona kugombea uongozi wote kwenye chama?
Bado nadhani sijafikia muda huo, lakini siwavunji moyo kwa wale ambao waliotumia hizo fursa. Kwa wale ambao waliotumia fursa, kwa sababu tena nilikuwa nawashangaa sana. Kuna interview moja niliwahi kuiona ikiwa inazungumzia baadhi ya viongozi wakuu wa kisiasa wa vyama vya upinzani walikuwa wanawakandia wale wasanii, miongoni mwao waliokwenda kutoa, yani kwenda kutangaza nia ya kugombea, wakawa wanaanza kukashifu kwamba tazama Chama cha Mapinduzi kinachukua wasanii, kinachukua watu wa ovyo. Ile ni kosa kubwa sana, sababu leo mtu akiwa komedia anaweza kuwa zaidi ya wewe ambaye hujawahi kuwa komedia na akafanya vitu vikubwa sana vya maendeleo. Leo mtu anaweza kuwa mpiga debe tu barabarani, lakini akafanya vitu vikubwa sana kuliko hata wewe ambao umetoka unakoinukia, umekuwa katika mapepa. Na hawa ma actors wana historia hata duniani. Mimi nikikutajia ule jamaa anaitwa Arnold Schwarzenegger, miaka hiyo Marekani, alikuwa gavana yule California.
California. Yes.
Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo na wako viongozi wengi wa hivyo, wengine walikuwa ni waimbaji, wengine walikuwa wacheza dansa, wengine walikuwa ni wachekeshaji, wameingia kwenye position kubwa sana katika system. Kwa hiyo hata hapa Tanzania leo mimi labda nimsifie kama Baba Levo. Baba Levo, unajua mimi nataka niwaambie watu ukweli, si kama labda namfagilia au vipi. Usimuone mtu anapochekesha ile na yeye anaichukulia kwake ni business, lakini nyuma ya kuchekesha ana maisha baada ya kuchekesha. Na mimi nataka kuhakikishia haya maneno yangu hayaanguki. Atakuja kuwastaajabisha watu wengi yule Baba Levo. Serious nakwambia. Wao wamuone vile vile kwamba ni mchekeshaji anapiga piga porojo, sio ndio namuita chawa chawa, lakini nakuhakikishia atakuja kuwastajabisha watu wengi. Mungu amjalie afanikiwe kule Kigoma, na mimi nawaomba wana Tanzania wampe kura za ndio Baba Levo. Na yule jamaa ana roho ya huruma, pamoja na kwamba ni jokes na hapa na pale, lakini ana roho ya huruma kweli. Nikawa naona bibi fulani wakawa wanazungumza, huyu baba amekuja amepambana na sisi, ametutengea jiko nini soko. Hasa vitu kama vile, na yeye kipindi kile nadhani alikuwa tena diwani wa upinzani. Hasa angalia, mtu upinzani hauna zile fursa nyingi za kutoka kwenye serikali kuu, Wewe ni mpinzani, lakini uliweza kutumia nguvu zako za ziada, huingii bungeni, hufanyi chochote, na umeweza kwenda kufanya kitu kikubwa kama kile. Sasa je, leo unapata fursa, unaingia bungeni, unakuwa na fursa kama ile, atafanya vitu vikubwa sana. Na kuhakikishieni, na tumwombee dua Mungu ampe hatma na ampe uzima wa afya na nguvu, atafanikiwa na wale wengine wote waweze kufanikiwa. Si tumeona mwana FA alikuwa Bongo Flava, akachaguliwa kuwa mbunge na akawa ya maisha sasa hivi naibu waziri. Kwa nadhani ule naibu waziri umekuja tu ni kutokana na mambo aliyoonyesha yamekuwa yanaitija kwenye upande wa siasa na upande wa serikali. Hata upinzani tulikuwa naye yule ndugu yetu naye alikuwa na Professor J. Naye alifanya vitu vizuri na lakini ndio hiyo ya sema vyama vingine vinakuwa tena watu wanakwenda kwa sababu ile kila mtu kumpa nafasi yake, lakini vyama vingine kwenda kujitesa tu. CCM ndio mpango mzima. Samahanini kwa hili, lakini CCM ndio mpango mzima.
Kuna clip imetembea kwenye mitandao ya kijamii, najua mfuatiliaji sana tutakuwa umekutana nayo, kimuonyesha Diamond Platnumz yuko na Marioo pamoja na Ommy Dimpoz wakizungumza kusisitiza sana vijana waache kulaumu laumu, wafanye kazi, lakini Watanzania wengine wamepokea tofauti, wengine wakalalamika kidogo, nyinyi wakasema kwamba nyinyi mshajipata, mmefanikiwa na vitu vingine kibao. Ile wewe kwa kwako una mchango gani wa kuzungumza lile?
Mimi nitamzungumzia Diamond. Maana Diamond mimi naweza nikasema naifahamu history yake toka anakotoka. Kwa kile anachokizungumza kwa mtu mwenye kuwa na upeo mdogo anaweza kuwa asielewe. Mimi nakumbuka na shoot filamu yangu ya Basilisa. Hiyo filamu ilimshirikisha Wema, ilimshirikisha Richi, ilimshirikisha nani huyu Kajala, tumeelewana vizuri, Singo Mtambalike pamoja na marehemu Adamu wa Kuambiana na Doki na pamoja na Sulemani Barafu na wengine wengi. Pale yule kijana Diamond alikuja pale kwenye kambi yangu, tulikuwa tuko Kigamboni nje ya mji, akawa anamtaka yule alikuwa kipindi kile ndio mtu wake, naomba nimuhifadhi jina. Nikamwambia huyu mtu anafanya kazi. Yule kijana alikuwa na kistale tu chekundu, alilala kwenye ile gari kuanzia saa 9 ya saa, yani kuanzia saa 9 no, saa 11 ya jioni mpaka saa 3 usiku. Sisi tunaendelea kushuti, bado yuko pale pale. Sasa ile hali aliyokuwa anaionyesha ya unyenyekevu na ile hali ya kuwa na respect kazi ya mtu ndo pale ilipomfikisha Diamond. Kwa hiyo Diamond anapozungumzia kwamba watu wajitume, wajitoe, yule Diamond si mtoto wa town, ni mtoto wa Uswazi. Kahenyeka sana, kapinda sana. Kwa hiyo anazijua zile haso zile za vijana walivyo haso. Kwa hiyo yeye ile alipofika pale anajaribu kuwashtua wenzake kwamba si kwamba akafika pale kirahisi, ni kujituma sana na kuweka respect kwa kile ambacho anachojituma nacho. Vijana wengi sisi tunapenda kutumia shortcut na kukata tamaa. Lakini unapokuwa unatumia, hata kama unauza tungule ama nyanya au viazi mbatata au bamia, lakini ipe heshima kazi yako, alafu onesha bidii, jitume, utaona matunda yake. Kwa mimi namsupport. Kwa watakaokuwa wanamtafsiri vibaya Diamond watakuwa wanakosea sana, na ile hali ya kibinadamu kwamba tunasema kwamba binadamu tunakuwa tuna utofauti tofauti, lakini ukweli usiofichika kwamba amezungumza vizuri na mimi nimeisupport vizuri ile hoja yake, na naomba Mungu vijana wote wale ambao wenye maendeleo awazidishie na wasiokuwa hawana Mungu awape.